Uwe ni mchungaji kweli wa kijeshi.
Umeamini eh?
Eh, nimeamini. Hongera sana. Fire fire.
Kibali, kibali.
Bwana naomba nipe kibali chako.
Nikuache Yesu, niende kwa nani? Niende kwa nani? Nikuache Yesu, niende kwa nani? Niende kwa nani?
Ni sister du fulani hivi, hebu tazama, hapendi maombi.
Ona sasa Grace, mpaka unataka kujigonga hivi, mbona uko busy na simu rafiki yangu, mbona uko busy na mitandao?
Jamani, naomba jamani.
Eh? Darasani mwalimu anafundisha uko busy na simu. Unatupia picha nanili za uchi huko mtandaoni.
Hebu subiri, subiri jamani, subiri.
Angalau huo muda.
Kila kona Mungu, nikirudi chuo ni Mungu, nikienda sijui kwa mama Bonge ni Mungu, kila kona Mungu, kila mtu anamuita huyo huyo Mungu. Mungu, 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 kushoto Mungu, kulia Mungu, huyo Mungu mwenyewe. Jamani, huyo Mungu mwenyewe atawachoka. Sio kwa staili hiyo jamani.
Grace, maneno gani hayo unaoongea rafiki yangu? Mungu hawezi kuchoka. Mungu hawezi kuchoka. Mungu amekuumba wewe kwa mfano wake. Unaposema kwamba Mungu anachoka, anayekuhubiria yeyote neno la Mungu anakupenda rafiki yangu.
Subiri. Subiri, subiri, subiri. Kila kona ni Mungu. Ukiwa na mimi mambo ya Mungu tupa kule, sawa?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Lakini pia Waswahili wanasema sikio la kufa alisikii dawa. Sikia na hii.
Na unapotea unahangaika eti unachokifa unateseka, shetani anakuhangaisha rafiki yangu.
We, mimi siteseki bwana. Siteseki.
Mbona uko busy na hizo simu?
Siteseki.
Grace, sikiliza Grace nikwambie.
Hello. Hey baby.
Grace, nisikilize basi kwa maana nisikize.
Ndo narudi chuo. Kuna mtu hapa anasumbua jamani, eti kila muda ananihubiria kuhusu Mungu.
Grace rafiki yangu.
Kila Mungu ndo anakuja
Grace,
Nisikilize, pita hivi.
Sipiti hivi.
Eh.
Na wewe tumpokee Yesu.
Mimi nishampokea tayari.
Bado.
Dada, umetumwa?
Nimetumwa na Yesu mwenyewe.
Yesu yupi?
Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya watu wote ulimwenguni hapa.
Sasa kama Yesu mwenyewe amekufa, wewe ni nani unayekuja hapa?
Ndio. Ni mtumishi wa Yesu mwenyewe.
Wa Yesu. Yesu, kamlete Yesu.
Ninaye moyoni mwangu hapa pia Yesu yupo.
Wewe unataka nini?
Nataka umpokee huyu Yesu, pia na wewe kama mwanafunzi wa Yesu. Tukahubiri injili kote mimi na wewe.
Dada nisikilize.
Nakusikiliza basi.
Nitakutia makofi sasa hivi.
Yesu mwenyewe alipigwa makofi na alistahimili hayo yote.
Unanijua?
Nakufahamu.
Unanifahamu?
Ndio.
Unanifahamuje?
Nakufahamu ile hapo hizo kuna nakufahamu tayari.
Unavyoniona?
Ndio.
Umetumwa?
Nimetumwa na Yesu mwenyewe.
Pita hivi.
Lazima upokee upendo dada, lazima upokee.
Umeelewa dada? Nimesemaje? Sitaki. Kwani ni lazima?
Yaani lazima, sababu Yesu alikufa kwa ajili yako wewe, lazima umpokee Yesu.
Naomba muondoke. Naomba Mungu yupi?
Unampenda Mungu aliyekuumba wewe.
Aliyeniumba. Sinaye amekuumba.
Ndio.
Wewe ushakufa karudi.
Sijawahi lakini sisi ulimwengu wa tunaona.
Nisikilize. Naomba muondoke.
Atuondoke.
Dada, pita hivi.
Ulimwengu huu bila Yesu ni bure.
Dada, nimekwambiaje? Pita hivi.
Mpokee Yesu. Akusamehe na akuokoe.
Dada, nimekwambiaje? Wewe umesamehewa.
Acha kuvuta ama na umeanza mdole. Si mazuri yako tafadhali. Sasa unapenda tafadhali.
Dada, toka!
Nipo kwa ajili ya Yesu.
Ondoka basi. Nakupiga tofali la kichwa sasa hivi. Allah. Yesu, Yesu. Mimi mwenyewe Yesu vile vile.
Ah! Acha kufuru ndugu yangu.
Hivi nyie mmetokea wapi? Mmetumwa.
Kanisa la kijeshi.
Kanisa la kijeshi eh?
Ndio.
Kamleteni mwanajeshi wenu mchungaji aje hapa.
Jamani, jamani. Jamani, jamani dada. Kwa nini? Nieleze.
Dada na bibi dada. Yaani yule dada haongei chochote, yaani namshtua kaka kafanyeje? Wala nisimli chochote, ni yupo serious kama mwanajeshi vile. Hey, jamani yule dada.
Kwani ni wa wapi huyo dada?
Yaani hata sijui kama ametokea wapi. Yaani kamlula kaka fu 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 jamani.
Yesu furaha kwangu, Yesu furaha yangu, Yesu.
Habari dada.
Poa.
Za uzima.
Safi.
Kwa majina naitwa Agnesi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa na kaneno kidogo, kaneno ka uzima. Kwa nikaona si vema nipite tu bure. Nimekuja na wewe pia haka neno ambako ninako na wewe kidogo, angalau na wewe uambiwe.
Neno gani la uzima?
Ni neno la Mungu.
Neno la Mungu?
Ndio.
Mimi sitaki kusikia.
Dada, acha ukaidi.
Dada, mimi sitaki kusikia.
Sawa, hata kama usiposikia.
Subiri kwanza. Neno la Mungu wewe sunalo?
Ninalo ndio.
Sunalo. Wewe si la kutosha?
Ninalo. Linanitosha, ni sahihi, si sahihi. Na mimi nataka hata wewe angalau kidogo kama ninavyomjua Mungu mimi na wewe umjue kwa kupitia.
Dada, nisikilize basi.
Sawa,
Umenisikia? Mimi sio lazima kusikiza neno la Mungu. Umenisikia? Wewe si la kutosha? Kwa lazima liwe la kwangu au?
Ni kweli, kwa sababu
Mimi sitaki.
Nikisema nipite bila kukwambia ni bado nitakuwa sijatenda haki.
Ah, susha niambia. Basi aishe.
Lakini bado yani bado
Dada, unanijua?
Sikujui na kufahamu kwa muda ambao nimekuona hapa.
Umeniona hapa, unanifahamu. Sasa nikwambie kitu. Mimi ni mtu mbaya.
Kwa Yesu hamna mbaya.
Sasa sikiliza dada.
Kwa Yesu hamna mbaya.
Yesu yupi? Wa Yesu namjua?
Mimi Yesu namjua, yuko ndani ya moyo wangu.
Yuko ndani ya moyo wako.
Hapa ulipokaa wewe, Bwana Yesu pia yuko.
Yuko sasa.
Yuko ndani ya moyo wako. Na mimi hapa
Sasa Yesu sunayo wewe.
Ninaye.
Na mimi sinayo.
Ninaye.
Kwa unataka Yesu kwa Yesu aongee?
Ni sahihi.
Ah, tuongee Yesu kwa Yesu. Nyamaza wewe, Yesu aongee.
Baba. Unaonekana hey baba, ITV mubashara. Sam Hong. Sasa.
Haya hapa kama jakuzu kisasa hapa jakuzu tunatoka mbele. Jakuzu.
Chuma kinapikwa, chuma kinapikwa, chuma kinapikwa.
Jesus fire. Jesus fire. Jesus fire. Heshima kwa Yesu.
Uwe ni mchungaji kweli wa kijeshi.
Umeamini?
Nimeamini. Hongera sana. Fire fire.
Kibali, kibali.
Bwana naomba nipe kibali chako.
Tumia vizuri ulichopewa na Mungu, tumia vizuri kisije kikakupoza. Tumia vizuri ulichopewa na Mungu, tumia vizuri kisije kikakupoza. Tumia vizuri ulichopewa na Bwana, tumia vizuri kisije kikakupoza. Tumia vizuri ulichopewa na Mungu, tumia vizuri kisije kikakupoza.
Wengine wanapewa magari alafu baada ya hapo wanakuwa bize. Unapewa duka, mtumishi anakuja, unasema siwezi kuja kanisani.
Kuna wengine wamepewa magari, kuna wengine wanapewa nyumba, kuna wengine wanapewa mali, kuna wengine wanapewa magari. Mungu anambariki binadamu, lakini binadamu wanachenji.
Hivi kwa nini unanisumbua? Mtaani kote tunabuzana na wewe kwa ajili ya kuokoka. Eh? Kwa nini lakini? Nakuuliza wewe, kwa nini rafiki yangu? Eh? Kwa nini usiokoke mpokee Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako?
Nimekuja nimekuhubiria pale umpokee Yesu, ukaendelea kuuza zako chips. Na leo ndio maana nimekuburuza huko mtaani kote nimekuleta hapa. Tena bahati yako ningekupiga kule kule. Eh? Usameni, uko tayari kumpokea Yesu? Uko tayari oya? Sina muda wa kupoteza hapa. Uko tayari? Kwa nini uendi? Unaenda na unaokoka kilazima, kwa sababu kila siku unakuja kukuhubiria Injili, wewe unaendelea kuuza chips zako pale. Na wachungaji wanahubiri, nyinyi kila siku mnaendelea kuuza chips. Kwenye maredio wanatangaza kila siku mnaendelea kuuza chips. Unaokoka kilazima. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kumpokea Yesu? Nakuuliza, uko tayari kumpokea Yesu? Hauko tayari? Unamjua Yesu? Haumjui Yesu? Habari zake ushawahi kuzisikia? Leo nakuletea habari njema za Yesu kwa nguvu. Uko tayari? Uko tayari? Oya, uko tayari? Uko tayari kumpokea Yesu? Nyosha mikono juu.
Operation Kanisa la Kijeshi